Mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka amefichua kile kilichojificha nyuma ya pazia kuhusu kushambuliwa na risasi, ambapo amesema kuwa siku moja kabla ya tukio hilo alifanya mazungumzo na viongozi wa juu kuhusu hatima ya ardhi ya wafugaji inayotakiwa kubadilishwa kuwa maeneo ya hifadhi. Ole Sendeka akiwa safarini alishambuliwa kwa risasi Machi 29 mwaka huu majira ya saa 12 na dakika 45 jioni katika kijiji cha Ngabolo wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika wilayani Simanjiro, Ole Sendeka amesema Alhamisi ya Machi 28 mwaka huu alikaa na viongozi kujadili swala la kupandishwa ardhi kwa mapori ya wafugaji. Aidha, ameongeza kuwa hotuba yake bungeni itakuwa ni kueleza ardhi ya wafugaji wa Simanjiro, Monduli, Ngorongoro, Longido, Kiteto, Same na Mwanga, ambapo wamependekeza nazo ziwe hifadhi katika ardhi wanazoishi Wamasai na sio kueleza kuhusu kupigwa risasi. Katika mkutano huo, Ole Sendeka amesema atakwenda kueleza kwamba serikali ikichukua hata kilomita 1 katika eneo hilo kwa ajili ya kisingizio cha uhifadhi ili kuweka rehani maisha ya wafugaji walioko hapo, kwa sababu wafugaji watakuwa hawana maisha tena. Katika hatua nyingine, amesema kuwa Chama cha Mapinduzi hakijahusika katika jaribio la kutaka kuondoa maisha yake, na iwapo wangehusika angemtaja mmoja hadi mwingine kwa jina hadharani. Katika taarifa ya umma iliyotolewa Machi 30 mwaka huu na msemaji wa jeshi la polisi nchini Naibu Kamishna David Misime, imeeleza kuwa Christopher Ole Sendeka na dereva wake ambaye hakutajwa jina wakiwa safarini, gari walilokuwa wanatumia lilishambuliwa na risasi na kwa bahati nzuri hakuna aliyepata madhara. Kwa mujibu wa DCP Misime, polisi wanafuatilia tukio hilo kwa ukaribu, kwani uchunguzi ulishaanza baada ya kupokea taarifa, huku akisisitiza kuwa baada ya uchunguzi wa wataalamu taarifa kamili itatolewa. Ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV, tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Diana Masae.